Wewe pamoja na ubunge, wewe ni msanii.
Yeah.
Kipi ambacho unadhani wasanii wameikosea jamii?
Moja kati ya vitu ambavyo vimenishangaza ni kwamba kwa mara ya kwanza kuna watu wamelazimisha, yani kuna watu wanakulazimisha wewe usishabikie chama fulani ili awe shabiki wako, au usishabikie upande fulani ili mtu awe shabiki yako. Kiuhalisia, pamoja na kwamba mtu anaweza kuwa ni msanii, labda mwanamuziki au mwigizaji, lakini na yeye pia kidemokrasia sasa
Mm.
Ndio.
anakuwa na maamuzi yake ya chama gani ashabikie, upande gani asimame. Umenielewa? Sasa inapotokea kuna mvutano unaohusisha shabiki na msanii, ambapo wao wako pande mbili tofauti. Msanii kama mfanyabiashara kwa sababu anaitaka ile hela ya shabiki yake, anapaswa ku lay down, kushuka.
Down.
Mhm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini kushuka kwa msanii kusiwe kwa kulazimishwa, iwe ni yeye msanii anaamua kushuka kwa ajili ya kutaka biashara na shabiki wake. Sijui kama umeelewa vizuri. Lakini sasa this time mashabiki wanataka kulazimisha kwamba bana shambulia, sijui kama unanielewa, ambacho kiuhalisia sio sawa.
Ndio.
Na
Wanaonekana pia kuwa na dalili za kugomea nyimbo mpya za wasanii ambazo zimetoka hivi karibuni. Inasemwa pia kwamba kwa sasa kumekuwa kuna ugumu pia hata wasanii kuweza kupata shows kama ambavyo ilikuwa huko nyuma.
Ugumu wa wasanii kufanya show sio kwa sababu ya mashabiki wamegomea, ni kwa sababu ya hali ya inayoendelea. Kwa hiyo msanii anaogopa kufanya show kutokana na kwamba anaona baadhi ya mashabiki wanaweza kaogopa kwenda kwenye ukumbi kwa kuogopa vurugu na vitu kama hivyo. Lakini naamini mimi nimetoka kufanya show Kigoma mjini na wakina D Voice na ukumbi ulijaa na waliimba wakamaliza wakaondoka zao.
Ndio.
Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna hofu kwenye baadhi ya miji wasanii wanaogopa kufanya show, kwanza kutokana na hayo malumbano yaliokuwepo nyuma kati yao wao na mashabiki, lakini pili wanaogopa kwamba mashabiki wanaweza wasije kwa sababu ya kuhofia kwamba show inaweza ikawa na vurugu na vitu kama hivyo. Na ndio maana vurugu haifai. Vurugu haifai. Vurugu inaharibu utaratibu wote. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Utaratibu wote unaharibika. Sasa utaratibu unakuwa unafuata amri za vurugu, kitu ambacho kiuhalisia kinaenda kuua baadhi ya vipato vya watu, kwa sababu msanii akifanya show sehemu, mwenye ukumbi anaingiza pesa, vinywaji vinauzwa, makampuni yanaingiza pesa, kwa kunakuwa kuna mzunguko ambao unaondoka kutokana na vurugu.